Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu Igogo Group, leo tuko katika kijiji cha Kate, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa. Tuko na mkulima au mfugaji wa samaki ambaye kwa kweli amejitahidi kufata taratibu zote za kitaalamu na za kuchimba, namna ya kuchimba mabwawa na kupandikiza hao samaki kwa maana ya mbegu, na leo hii anafurahia mafanikio. Tunaomba tumkaribishe na yeye aweze kujitambulisha, lakini atueleze umuhimu wa ufugaji wa samaki na faida yake, ili kwa mtu anayetamani kuanzisha mradi huu wa samaki aweze kuvutika au kuwekeza hela yake, kwa maana ya kwamba akiwekeza hela itarudi. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Komedi Marko Kasoro, mzaliwa wa kijiji cha Matanga, wilaya Sumbawanga vijijini. Nimeishi hapo kuanzia mwaka 1961 mpaka kuja kufika 1974. Nilihama kutoka kile kijiji nikahamia moja kwa moja kijiji cha Kate. Hapa nimeendelea na kilimo kidogo kidogo tu hivyo hivyo kulingana na jinsi ulemavu wangu ulivyo. Kwa hiyo nilijitahidi tahidi, lakini kaonekana kwamba hapana, jitihada zangu ndio zinaweza zikazaa matunda, lakini hapana, kulingana na ulemavu nilionao. Ndugu,
ulianza kufuga samaki hawa lini?
Hawa samaki nimeanza kuwafuga mwaka jana 2923. 2023.
Sawa sawa. Na toka uanze kufuga mpaka sasa umepata faida gani?
Kwa kweli tangia nianze kufuga sijafikia pale penye nianze kuuza, maana bado wanazaliana, nataka mabwawa yajae ili nitakapoanza kuuza basi siwe ya kupumzika, iwe ni moja kwa moja, yani uze rejareja na jumla.
Sawa sawa. Unamshauri nini kijana ambaye yupo tu mtaani anahangaika na hana kazi yoyote na analaumu serikali kwamba sina mtaji na nini, lakini mzee kama wewe umeweza kuanzisha mradi kama huu, unawashauri nini vijana wa aina hiyo?
Mimi nawashauri kwamba wao wajibidishe na kazi za kilimo. Wakisema kwamba tusubiri serikali ije ituajiri ndio tupate pesa, kwa kweli watapoteza muda. Mtaji ni huu, ni jembe.
Aha. Na hapa umefuga aina ngapi za samaki?
Hapa nimefuga aina tatu za samaki. Kuna magege aina ya Mwanza meupe, alafu kukaja gege jeusi aina ya bungunusi, alafu kukaja kambale.
Na katika eneo lako ni aina gani ya samaki ambao wanapendwa zaidi?
Katika eneo langu hili aina ya samaki wanaopendwa ni magege.
Basi sisi tunakushukuru sana mzee wangu kwa ushirikiano, lakini usituchoke, tutarudi tena kwa ajili ya kupata elimu zaidi, ili hata vijana wenzetu waweze kupata elimu ambayo itawasaidia katika kuinua maisha yao. Tunakushukuru sana.